Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Katikati ya TRM, kuna TRM pande hii na mkono mwingine kuna GL Complex. Hapo katikati utapita mita 500 na utakuwa umeifika kanisa letu la Jesus Winner Ministry. Jumanne na Jumatano tuko na huduma hapa kanisani, kuja mapema na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema. Lakini kesho, kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa na anointing na hatungeweza kufanya deliverance, tutakuwa na deliverance kesho, na ukikuja Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tena ningeomba tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya, kuwe na umoja, kuwe na amani wakati wa uchaguzi, na viongozi wetu waweze kuelewana, kusiwe na mzozo yoyote. Naamini kwamba tukizidi kuomba nchi yetu inakwenda kupona na utukufu na ushindi wa Bwana kwenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee neno la Bwana ya kwamba mabaki ya Mungu, yale Mungu ambayo imepitia kwa upanga, Mungu amesema inaenda kupata neema ya Bwana, na naamini ya kwamba hii neno wakati inaenda kuendelea, najua kuna watu wamepitia magumu, wamepitia mauchungu, wamepitia kilio, lakini Mungu amesema wanaenda kupumzishwa, wanaenda kupatiwa neema ya Bwana, na kupitia pale wanaenda kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Inua Biblia juu. Sema hii neno la Mungu ni panga wa kumkata shetani. Sema hii neno la Mungu ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayonisaidia. Sema neno la Mungu ni taa inayonimulikia miguu yangu, siwezi nikajikwaa katika safari yangu ya maisha ya dunia hii. Sema hii neno sitaionea haya, sitaionea haya katika maisha yangu. Sema neno la Mungu sitaionea haya katika maisha yangu, na ni katika jina la Yesu nimeamini. Basi nataka tuingie katika neno la Mungu, na Mungu atatubariki sana. Na zaidi yote, Kristo ni Bwana, nimeokoka na mpenda Bwana kwa sababu ya upendo anaonipenda nao, na tena wokovu ambaye ameweka ndani yangu ni jambo la ajabu na ni jambo la kupendeza katika maisha yangu, kwa sababu wokovu ningeomba mtu hangenipatia, lakini Mungu alinipatia hivyo bure. Napenda sana hiyo jambo na nashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake. Sifa na utukufu zote zirudie Mungu. Leo naenda kuhubiri neno kuhusu mabaki ya Mungu. Ambia mwenzako mabaki ya Mungu. Nataka kusema hivi, wewe ni mabaki ya Mungu. Umepitia mengi machungu, umepitia kilio, umepitia wakati wa njaa, umefika wakati umelala chini kama vile wengine wanashuhudia hapa, tulikuwa tunalala chini. Lakini Mungu alikuwa na siku alikuwa ameweka ili ajitukuze katika maisha yako. Na siku si nyingine, siku ni ya leo. Sema amen. Kwa hivyo siku ya leo naenda kuongea na mabaki ya Mungu, mabaki ya Mungu, wale ambaye walikataliwa, wale ambaye walisukumwa wakaweka wakaona hakuna mtu amesimama na wao. Nataka nikuambie, hata kama ulipitia haya yote, Mungu alikuwa amesimama, alikuwa anagojea siku yake ifike ajitukuze juu ya maisha yako. Haya, nataka tuingie katika neno la Bwana. Katika Biblia yako fungua kitabu cha Yeremia 31. Jeremia 31. Jeremia 31. Naongea juu ya mabaki. Tutasoma 1 mpaka 7, lakini tuendelea pole pole, then tutaruka kidogo nimalizie. Haya, pastor soma.
Yeremia 31 kuanzia hapo kwanza.
Anza kusoma.
Mwenyezi Mungu asema,
Mwenyezi Mungu asema,
wakati utakuja ambapo nitakuwa Mungu
wakati utakuja ambapo nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli.
wa jamaa zote za Israeli.
Number 1, Mungu anasema wakati unakuja. Wakati ule Mungu aliongea na Yeremia na alikuwa anatabiri nyakati ambazo tuko. Ambia mwenzako nyakati tuko. Na akasema kupitia kwa mtumishi wake Yeremia, wakati unakuja nitakuwa Mungu ya watu wote wa Israeli.
Nyakati tuko.
Si kumaanisha ya kwamba bereni hakuwa Mungu. Si kusema ya kwamba bereni hangekuwa Mungu wa Israeli, alikuwa Mungu wao. Lakini kuna wakati Mungu anakaa kando, maisha inakuwa magumu, unapitia mazito, unaendelea kulia na kutembea na magoti, lakini Mungu hataki kukusikia. Si hataki kukusikia, ni kwamba anataka upitie hayo ndio wakati atakuja aitwe Mungu wako, hata maadui watatambua kuna Mungu Kuja kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akaambia Waisraeli, akaambia Jeremia, ambia Waisraeli, kuna wakati unakuja nitakuwa Mungu ya Waisraeli wote na kabila lote la Yakobo, kwa sababu Mungu alijua nimeacha Israeli, nimeashiria watu wangu, nimewaacha wameteseka, nimewaacha katika hali ya umasikini, nimeacha mikononi mwa waganga. Kama wewe uko hapa, nataka nikuambie hata hii yote umepitia si kwa sababu Mungu hakuwa anajua, si kwa sababu Mungu angekuja akutoe pale, alikuwa anataka upitie hapo ndio siku ikifika aitwe Mungu wako.
Amen.
Hauwezi kuwa na ushuhuda, hauwezi kuwa na ushuhuda, hauwezi kuwa na ushuhuda kama hujapitia kwenye shida.
Amen.
Ni kweli. Kurogwa ulirogwa, yes. Kufungwa ulifungwa, yes. Ukaambiwa hautaolewa, ukaambiwa hautapata kazi, ukaambiwa kwenyu hakuna kizuri kitatendeka. Mungu alikuwa hai na alikuwa kwenye kiti cha enzi, lakini anangojea siku ya leo akuje afanye muujiza.
Amen. Amen.
Mwaka wa 2017 mwezi wa 6 afanye muujiza, watu waseme kuna Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Lazima akufanyie muujiza, na muujiza wa Jehova ni wa kufanya watu wote wajue kuna Mungu ametenda. Muujiza ni ya kuinua jina la Bwana. Hatungejua Yesu bila muujiza. Ni kweli tulimjua juu ya, na unajua hata wale Yesu alitendea miujiza, uangalie mzuri. Kuna mtoto wa Jairo wakati alikufa kabla afufuliwe, Yesu anakutana mama ametokwa na damu miaka 12. Kwanza anatenda muujiza hiyo dikufu, sababu 12 years mtu ameuza vitu zake, hiyo ni ushuhuda. Anaenda kwa Jairo, anavuvua mtoto, ushuhuda inaendelea. Haye, anakuta Bartimayo, anamwambia chukua kifare ute. Muujiza inafanyika. Hata leo ako hapa, atafanya muujiza, na muujiza utatendeka, na muujiza ukitendeka, kile ambaye ulishindwa ndio atakuja kutenda.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Si kumaanisha ati Mungu hakuwa na nguvu. Unajua wengine wanasemaga, kwani sisi tulizaliwa maisha gani? Kwani Mungu hatusikiagi? Kwani Mungu hatupendi? Kwani wengine wanatoka ushuhuda mimi sitoa? Ni Mungu anakuja. Amesema atakuwa Mungu ya watu. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anatendea wengine ndio ushuhuda ipatikane, msitoroke. Lakini sasa atakuja kwa watu. Hebu soma. Hebu soma usikie.
Nao watakuwa watu wangu.
Nao watakuwa watu wangu. Sikia, sasa mtakuwa watu ya Mungu. Yaani unaitanishwa na Mungu, unaitanishwa na Jehova, kwa sababu kila mtu atajua kweli wewe ni wa Mungu. Si kwa sababu ya nini? Ya matendo ya Mungu. Kwa sababu ya vile atakuwa amekutendea. Wataitwa watu wangu. Alafu
Mimi Mwenyezi
mimi Mwenyezi Mungu, ni Jehova anasema, si Pastor Mwai, si Jeremiah, ni Mungu anasema mimi Mwenyezi
Mungu nasema watu walionusurika.
nasema yaani wale watu waliokoka kupitia shida, walipitia majaribio, walipitia paka, walipitia kuuawa, walipitia maajali, walipitia kushomeka, walinyang'anywa vitu zao, wakapitia kwa uganga, wakapitia kwa wachawi, lakini hawakukufa. Walichomoka. Kuna watu hapa walichomoka, walikuwa wametegwa wakufe, lakini hawakukufa.
Amen.
Kuna watu hapa walikuwa wametegwa maisha yao ifike mwisho, lakini walichomoka.
Ndio. Yes. Yes.
Mungu amekuja kuwaonekania.
Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unajua ukweli, maadui walikuwa wengi, waliweka mitego kama ile ya kehioko, inaitwa ya kehioko. Ile inawekwa ng'ombe inategwa, walikuwekea. Lakini juu Mungu hata kama hakuwa anaongea, alikuwa amefanya upite hapo. Hata kama hakuwa anaongea na wewe, alijua unategwa lakini hautakufa. Kuna watu wamechomoka kwa moto, lakini Mungu anasema anakuja.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mabaki wa Jehova, wale ambaye hawakumalizika.
Yes. Ndio.
Kama hukukufa jana, hata leo hautakufa.
Yes.
Kama rasia hukukufa, hata mwaka huu hautakufa.
Amen. Oh yes. Yes.
Yeah. Bwana asifiwe.
Yes.
Mabaki haitakufa.
Yes.
Unajua kufika hapa kwako, si kwa mistake, ni Mungu amefanya. Ni Mungu amefanya.
Amen.
Kuna wale walikomosha hao Mungu hao walikuwa wanaenda, lakini wewe haukuwa uende.
Na hii neno ni ya hii mwezi wa sita. Mwezi wa sita, mwezi ni mwezi wa watu wanaogopa sana. Lakini kama ulipita mchana, hata leo utapita.
Yes. Amen. Amen.
Ambia mwenzako, I'm not going to die.
I am not going to die.
I'm not going to die.
I am not going to die.
Hata hii mwezi sikufi.
Hata hii mwezi sikufi.
Hata hii mwaka sikufi.
Hata hii mwaka sikufi.
Mwambie hata macontract mbinguni wamesimama. Macontract wamesimama. Wale walikuwa wanajenga nyumba yako mbinguni imesimamishwa kwa sababu lazima tushuhudie.
Yes. Yes.
Lazima tubarikiwe.
Yes.
Lazima.
Yes.
Ati wale wali surika, yani walipitia.
Nusurika.
Kwa nini? Pastor Soma.
Watu walionusurika kuuawa niliwaneemisha.
Kuuawa. Aya, nimewaneemesha.
Waneemisha.
Nimewapatia neema wale ambaye hawakukufa.
Yes.
Hii yako inasemaje? Very good. Hii inasema mzuri. Bwana asema hivi, watu wale waliachwa na upanga walipata neema jangwani.
Bwana.
Wale ambao hawakukufa na panga, wale hawakukufa na ukimwi, wale hawakukufa na sukari, wale hawakukufa na TB, wale hawakukufa na kansa, wale hawakukufa na njaa, wale hawakukufa.
Yes. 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 Yes.
Nasema wale hawakukufa, neema iko kwao mbele.
Yes. Yes.
Jangwani kuna neema.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Nasema hivi, wewe uliokoka hiyo mtego, hata sasa hautakufa.
Yes. Ndio. Yes.
Neema itaongezeka.
Oh.
Neema itaongezeka.
Yes.
Hata kama mambo itakuwa magumu.
Yes.
Unajua jangwani ni mahali magumu. Jangwani ni mahali hakuna kitu. Lakini Mungu amesema hata kama jangwani kuna kiangazi, kama ulipitia kwa paka na paka haikukumaliza, hata jangwani kuna neema.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Hey.
Ni kumaanisha hii mwaka wa 2017 Mungu anajua, watu wanajua ni mwaka mgumu.
Ndio. Ndio. Yes.
Watu wanajua ni mwaka wa siasa.
Yes.
Watu wanajua ni mwaka uko na kiangazi.
Yes.
Watu wanajua ni mwaka hakuna chakula.
Yes.
Lakini watakatifu kama walipita kwa upanga,
Yes. Yes.
neema iko juu yenu.
Amen.
Ambia mwenzako nimefurahi sasa. Juu neema imejaa juu yangu.
Nimefurahi sasa. Neema imejaa juu yangu.
Unajua mtu ako na neema, hata kama hakuna kitu, neema inamuleteaga.
Ndio. Yes. Oh yes.
Hata kama hakuna ndoa, neema inakuletea.
Hey. Ndio.
Hata kama hakuna biashara, neema inakuletea.
Hey. Yes. Hey.
Sema neema.
Neema.
Hata kama kwenyu hakuna gari, neema inakuletea.
Yes. Yes. Hey. Ndio.
Sema neema.
Neema.
Sema neema.
Neema.
Kama tulipita kwa paka, hata huko jangwani, neema itatupeleka.
Yes. Yes. Ndio. Hey, hey, hey.
Neema itatupeleka.
Ndio.
Wajameni, wacha nikuambie.
Ndio.
Dada amesema hapa wamezaliwa watu 12.
Ndio.
Hakuna hata mmoja ameolewa.
Ndio.
Yeye peke yake ni last born.
Yes.
Na yeye ndiye amefanya harusi.
Yes.
Hiyo ni kumaanisha watu wa neema haiangalii miaka, haiangalii uko last born, haiangalii masomo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Neema itakupeleka.
Yes. Hey, hey, hey.
Sema neema.
Neema.
Sema neema.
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 Yes.
Watoto 12 ameolewa kwa watoto 14.
Ndio.
Na hao wote huyu hakuna ndoa, kwa yule hakuna ndoa.
Yes.
Lakini mwaka wa neema unaleta ndoa pamoja.
Yes. Yes.
Hata wewe neema inakuja.
Yes.
Neema inakuja.
Yes.
Neema.
Yes.
Haleluya. Unajua ukiwa na neema inafungua njia. Musa alitembea na neema, njia ikapatikana. Kufika jangwani, neema inatembea naye. Akaambiwa na Jehova, wekelea mti juu ya maji, neema ifanye kazi, maji ikatoka.
Yes. Ndio. Yes.
Ninasema leo hii neno la Jehova litafanya kazi, njia itafunguka.
Yes. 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 Hallelujah.
Neema,
Neema. Eh.
neema,
Kufa juu neema inakuja.
Yes. Ndio.
Hatungekufa juu neema inakuja.
Yes. Yes.
Watu walikukataa, wachana na wao. Watu waliwacheka, wachana na wao. Watu waliwaongea, wachana na wao.
Yes.
Watu waliwanyang'anya, wachana na wao.
Yes. Yes.
Watu wakafunga njia zenyu, hiyo ni upanga.
Yes. Yes.
Waliinua upanga, wakakata roho yako, wakaongea maneno yenye uchungu.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kitu inanifurahisha, hata kama walitupa panga haikunimaliza.
Yes. Yes. Ndio.
Baada ya kutoka hapa, neema itatembea, neema itatembea.
Yes. Yes. Yes.
Ambia mwenzako, wacha mambo. Mimi kama sijakufa sikufi haraka.
Yes. Yes. Hey.
Wewe unafikiri kwenye wakukua waganga wa kukuroga? Si ni kuchomoka ulichomoka.
Ndio.
Jehova alisema uchomoke.
Yes.
Unafikiri wewe?
Yes.
Unafikiri ni wangapi wamekutega?
Ndio.
Hata wamekupeleka kwa kafuele, lakini hawangekumaliza.
Yes. Yes.
Juu jangwa inakuja na jangwa inatembea na neema.
Ndio. Yes.
Hebu soma hapo pastor, kaa chini. Kaa chini usikie. Kaa chini.
Yaani Israeli hapo nilipokwenda kumstarehesha.
Yaani Israeli hapo nilipokwenda, hapo Israeli ataenda kufanya nini? Kujistarehesha. Yaani hapo jangwani, hapo watu wanaona hakuna kitu, unaenda kustarehe. Yaani hapo watu wanaona hauna kitu. Umelia sana. Umelia sana. Makamasi imetoka sana.
Ndio.
Umepiga magoti sana.
Yes.
Lakini starehe inakuja.
Hey.
Ambia mwenzako starehe inakuja.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Lazima tutastarehe.
Ndio.
Harusi itafanywa.
Yes.
Sema tutastarehe.
Tutastarehe.
Uko jangwani kuna neema na kuna kustarehe.
Ndio. Ndio.
Kuhuruka. Tutapumzika.
Ndio.
Kiswahili mzuri nasema uko jangwani tutapumzika.
Yes.
Na kupumzika na starehe. Unajua mtu ako na starehe ako aje? Unakalia ile kiti ya kuzunguka hivi. Hauna maneno.
Ndio.
Kukula posi. Ambia mwenzako, nimelia ya kutosha.
Ndio.
Nimepitia mashugu.
Ndio.
Nimeongewa maneno mbaya.
Yes.
Nimeshekwa ya kutosha.
Yes.
Lakini mustarehe inakuja.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale walikuita majina watakuja kuona ukikula harusi.
Yes.
Watakuja kuona ukifanya harusi.
Yes. Hey.
Hao ndio watabeba neti yako nyuma.
Yes.
Hao ndio watakuwekea marezo.
Yes.
Hao ndio watakuibia.
Ndio.
Sema utaibiwa.
Taibiwa.
Sema nitaibiwa.
Taibiwa. Hey.
Hao ndio watakupeleka airport. Ukienda kuingia ndege, na wakati unaenda airport usiende haraka.
Yes. Ndio. Hey.
Tumeambiwa tutastarehe.
Ndio.
Enda pole pole. Hata saa hiyo beba tu kahadi kachifu tu ya kamaringo kidogo. Hao niguo. Watakuja. Unajua kitu moja, wakati watu wamekuogea, lazima siku itafika watakuja kwako.
Amen.
Watakuja. Lazima. Kwanza wale wameongea juu ya Mungu wako, lazima Mungu atamake sure. Wacha nikuambie, hata ukiangalia, sikia, hata ukiangalia wale wote wengi wako hapa Jesus Winner, ni shida iliwalete. Walikuwa wameongea lakini shida ikakuja. Mwingine akagogo kamguu, akakuja na kamguu. Wacha tu nikajaribu hiyo kapasta, niona kama itawezekana. Kufika hapa akaambiwa dash. Akaanza kutembea, akasema kuna Mungu Jesus Winner.
Yes. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kwako wanakuja.
Ndio. Hey.
Huyu amesema hakuwa anataka kanisa, lakini wazimu akakuja akamwambia twende kwa hiyo kapasta nikakwetu. Sijui kama kako sawa. Akaleta wazimu. Wazimu kuombewa, wazimu ikaenda. Kajua he, ako sawa.
Ako? Sema ako sawa.
Ako sawa.
Sema ako sawa.
Ako sawa.
Ako sawa.
Ako sawa.
Kile kilifanya ujue Jesus Winner niyo shida ulikuwa naye.
Amen.
Hiyo upanga ndio ulikuwa ilifanya usikie uchungu. Uliposikia uchungu ukatafuta Jesus Winner.
Ndio.
Naye Mungu amesema jangwani kuna kupumzika.
Yes. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soka hapo mbele kidogo usikie. Inasemaje?
Bwana alinitokea zamani.
Bwana sikia ile maono. Yeremia akasema Bwana alinitokea zamani. Ile maono uliona, ile ndoto uliota, ile huduma umehudumiwa, hiyo Mungu analeta kuleta amani.
Amen.
Hiyo ndoto inatimia. Kama uliota ukiwa kwa ndege, usitupe hiyo maono.
Ndio.
Kama uliota ukifanya harusi, usitupe hiyo maono.
Yes. Yes.
Kama uliota ukienda na ndege,
Hey. Hey.
chukua passport utaenda.
Yes.
Hiyo maono alitokewa inaenda kutimia.
Yes. Yes.
Anasema nini? Ati Bwana alinitokea.
Alinitokea.
Alitokewa, lakini hapa kuna jangwa. Hapa kuna upanga, lakini hapo mbeleni alinitokea. Aliniahidi. Aliniambia nitapata mtoto. Lakini hapa hata ninafukuzwa kule nimeolewa. Usijali, hiyo ni paka. Uliahidiwa utajenga, lakini kazi imeisha. Usiogope, nyumba inakuja. Uliahidiwa biashara, lakini pesa imeisha. Hapa katikati kuna shida, lakini anza ilitokea.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, nikitaka nikulete maushuhuda. Mtazamaji wangu, kuna mama ni wale watu wamekuwa wakikuja hapa, alikuwa na azma zaidi ya miaka 17, na baada ya kuombewa sasa azma imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Majina yangu naitwa Wambui. Nikuja hapa 2013 nikiwa mgonjwa sana. Nilikuwa nimegonjeka asima miaka 18. Na nilikuwa nakohoa sana, nilikuwa nalala na t-shirt ama towel sababu ya kukohoa. Lakini baada ya kuombewa asima nikapona kabisa kabisa, nikapona. Kwa hivyo nashukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Mtazamaji wangu, kuna mama anashuhudia kwamba mtoto wake alikuwa na shimo kwa roho, lakini sasa anashuhudia mtoto amepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Wambui, nimeokoka. Nakuja kushuhudia matendo ya Mungu. Kuna mtoto wangu nashuhudia kuhusu yeye. Alizaliwa akiwa na shida ya moyo, tulijua akiwa miezi 8. Last year tukaadmitiwa Kenyatta for 2 months. Nikachukua hatua ya imani, nikaleta skani yake ya kwanza mahali hapa. Nikahudumiwa na pastor, Mungu akasema atakuja kumponya. Mungu akamponya kutoka ICU. After that pastor, 2 months alikuwa amerudi shule, tukapewa tena 10 months turudi, unarudingi clinic. Tukarudi clinic Friday. Pastor mahali hapa alikuwa kila wakati nikikuja huduma, Mungu anasema anakuja kuponya mtoto wangu. Kila wakati anakuja kumponya. Nakuja kushuhudia nikisema Mungu wa Jesus Winner ametenda. Mtoto wangu skani yake ndio hii ya Friday. Inasema simu ya mtoto wangu ilifunga, kidonda yake imeshikana. Skani yake ndio hii ya Friday, result yake daktari akasoma.
Scan ndio hiyo.
Nikamuuliza daktari, unasema nini? Akasema hapa siandiki chochote. Nikamuuliza unasema nini daktari? Mtoto wako amepona. Nikamwambia ati nini daktari? Mtoto wako amepona. Moyo wa mtoto wangu kidonda yake imeshikana. Nashukuru huyu Mungu ako sawa. Daktari akasema moyo wake umerudi nomo, kidonda haina shida yoyote, imeshikana.
Nilienda hospitali nikaambiwa ako na shida ya liver yake ni kubwa. Tukatumwa, tukapewa referral ya kwenda Kenyatta.
Mimi na bwana yangu tukasema tutaenda Kenyatta, tukaleta picha yetu hapa ya huyu mtoto. Roho wa Mungu kutumia pasta akaona liver yake ni kubwa, akaombewa mahali hapa. Baada ya maombi amepona na amepona.
Amen. Amen.
Sifa na utukufu irudie Bwana Yesu.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Mtazamaji wangu, kuna mwanaume alikuwa na shida na miguu na alikuwa anatembea na miti, na baada ya kuombewa sasa amepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Dadi, mguu ilifanya nini?
Kipi?
Hii.
Tarehe 14.
Unajua hii mguu yote imefungwa kutoka hapa. Hii yote. Baba, naombea kijana Mfalme Jehova Jireh aweze kupona katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Namwombea Mfalme umuondolee magonjwa yote, umuondolee Baba roho ya uwete, umuondolee roho Baba ya kuishi katika hali ya miti.
Yes. Yes. Yes.
Baba mponye kwa sababu uko na uwezo.
Yes.
In Jesus name I pray, amen.
Amen.
Sasa shida ni hii, hata nikikunyang'anya hii chuma, hii kitu huwezi kujikuja. Hebu kanyaga nione.
Niliambiwa nirudi hospitali mwezi wa 8.
Kanyaga. Wewe sitaki kukunyang'anya kwa sababu unaona hii ya huyu imefungwa mpaka hapa juu. Sitaki kumnyang'anya. Ah, sasa ni picha mwanza kulete. Huyu.
Hiyo ndio ya kwanza. Ya kwanza ndio hii ya
Amefujika hapa fefe. Ka. Utapona chika. Utapona. Wewe kuna kitu naona amegongwa mfupa.
Ha?
Amegongwa. Eh? Huyu ataka opewe sana. Kuna mahali imefura hivi na hiyo kitu inamuuma sana.
Sana.
Atapona.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lawrence Rogo. Nataka kuhusudia, nilikuja hapa nikiwa mgonjwa, nilipata accident, nikienda nyumbani nikapata accident ingine, gari ikaanguka ikaroro mara tatu. Kwenda kwa daktari akaniambia hiyo mguu yako itawekwa chuma. Nikakuja na hiyo picha hapa, nikaambiwa ile makosa ilifanyika, hiyo mifupa haikuwekwa mzuri, lakini nitapona tu. Nashuhudia juu saa hii naenda hivyo bila miti na sikuwekwa chuma.
Sasa umepona kabisa.
Nimepona. Sifa na shukrani zirudie.
Sifa na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu. Amen.
Mtazamaji wangu, umeona na Mungu anatenda. Ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani Jesus Winner Ministry. Siku ya kesho tuko na deliverance, na tena Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 mpaka saa 8 tuko na huduma, na ukikuja hapa Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Naombea nchi ya Kenya Baba, ukalete amani, ukalete umoja katikati ya viongozi na katika nchi yetu Baba. Kukawa na wakati wa uchaguzi, kukawa na uchaguzi mzuri. Tunaombea wale wagonjwa kwa hospitalini, tunaombea wale mfalme ambaye Jehova Jireh ni wagonjwa kwa manyumbani, wale wanapagawa na mapepo Baba ukawakomboa, wale hawana kazi Baba ukawapatia kazi, wale hawana watoto Baba ukawapatia watoto. Tunaomba Bwana uingilie katikati ya ushindi wako uonekane Baba, ukiponya watoto wako, sifa na utukufu zitakurudia, sababu yeye ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu, na yeye ni Mungu wa baraka na ni Mungu wa miujiza, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.